Kitabu cha Mithali sura ya 11 na ya 12. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wapendwa, naitwa Mwalimu Petro. Ninawakaribisha ukiwa mahala popote pale uweze kuungana na sisi katika usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Programu hii ni mahususi kabisa inayokusaidia uweze kusoma Biblia yako kila siku mahala popote na saa yoyote kwa njia ya sauti. Wapendwa, tuandae Biblia zetu ili sote tuanze kwa pamoja. Tusali. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu, tunajimimina mioyo yetu kwako. Tunaomba msamaha maeneo yote ambayo tumekukosea. Sisi ni wanadamu wenye damu, nyama na hamu. E Bwana, kwa damu yako ya thamani tunaomba utuoshe na kutufanya upya kwa uweza wako, ili sote tupate uzima katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana, ambapo siku ya leo tutasoma kitabu cha Mithali sura ya 11 na ya 12. Kuna mambo mazuri sana ambayo tutayaangalia katika sura hizi mbili za kitabu cha Mithali. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili moja kwa moja tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 11. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza. Kijapo kiburi, ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza. Mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Haki yake mtu mkamilifu itamwongoza njia yake, bali mtu mwovu ataanguka kwa uovu wake. Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe. Mtu mwovu atakapokufa, taraja lake lapotea, na matumaini ya uovu huangamia. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali mwenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki wastawipo, mji hufurahi; waovu waangamiapo, watu hupiga kelele. Mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Amdhaminie mgeni hakosi ataumia, achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake. Mtu mwovu hupata mshahara wa udanganyifu, apandaye haki ana thawabu ya hakika. Haki huelekea uzima, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Mwenye kuhalifu moyoni ni chukizo kwa Bwana, walio wakamilifu katika njia zao humpendeza. Hakika mtu mwovu hatakosa adhabu, bali wazao wa wenye haki wataokoka. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Haja ya mwenye haki ni mema tu, bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu. Kuna atawanyaye, lakini huongezewa zaidi; kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani; auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake. Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili, atafutaye madhara, hayo yatamjia. Azitegemeaye mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo, mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi? Mlango wa 12. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa. Maneno ya waovu huotea damu, bali kinywa cha wanyofu kitawaokoa. Waovu huangamia hata hawako tena, bali nyumba ya mwenye haki itasimama. Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Afadhali mtu anayedharauliwa ikiwa na mtumwa, kuliko ajisifuye ikiwa anahitaji chakula. Mwenye haki huufikiri uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi hana ufahamu. Asiye haki hutamani nyavu za wabaya, bali shina lao wenye haki huleta matunda. Katika kosa la midomo kuna mtego wa mbaya, bali mwenye haki atatoka katika taabu. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Ghadhabu ya mpumbavu hujulika mara, bali mtu mwerevu husitiri aibu. Atamkaye maneno ya kweli hufunua haki, bali shahidi wa uongo hutamka hila. Kuna anenaye bila kufikiri, kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Hila imo moyoni mwao wafikirio uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Mwenye haki hatapatikana na msiba wowote, bali wasio haki watajazwa mabaya. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Mwanadamu mwenye busara husitiri maarifa, bali moyo wa wapumbavu hutangaza upumbavu. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Uzito katika moyo wa mtu huuinamisha, bali neno jema huufurahisha. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha. Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Katika njia ya haki kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake.